Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kutekeleza kazi ambayo niliyopewa. Kwanza ni tamko la makaribisho. Mada nimekaribia na nimeshakaa kwenye viti, bila shaka kazi ya kukaribishwa ilikishafanyika, lakini kiungwana, baada ya kufika na kutulia, kwa niaba ya ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya Shinyanga, niweze kutoa tamko la makaribisho kwa waumini wote wa madhehebu zote tuliohudhuria katika ukumbi huu siku ya leo kwa ajili ya kusherehekea Eid al-Fitri baada ya kutoka kwenye ibada kuu ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo, kwa niaba ya uongozi wa wilaya natoa tamko la makaribisho na kuambia karibuni sana kwenye sherehe yetu ya Eid al-Fitri. Naona hamjakubali karibia. Na inshallah. Jambo la pili ni kutambulisha wageni. Nitumie fursa hii pia kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Shinyanga mjini kuwatambulisha wageni kwa niaba ya wageni, kutambulisha baadhi ya wageni kwa niaba ya wageni, kwa sababu mimi na wahesabu wote mlioko hapa ni wageni wetu katika wilaya yetu siku ya leo. Sasa nikisema nimkaribishe, nimtaje kila mmoja kumtambulisha, maana yake mpaka magharibi itafika tutakuwa hatujamaliza utambulishaji na bado tuna mambo mengi muhimu ya kufanya. Kwa hiyo nitaomba wote mridhike kwamba ofisi ya wilaya hasa kwa waumini kutoka katika kata zote, maimamu, makatibu, manaibu maimamu na wajumbe mbalimbali, tunaamini uwepo wenu. Ninaomba tu kwa heshima kubwa niwaombe viongozi wote wa ngazi za kuanzia misikiti mpaka kata tuliopo hapa, wote kwa pamoja tusimame ili meza kuu iwaone. Baada ya hapo nitatangaza meza kuu inshallah. Hawa ni baadhi ya viongozi wa jumuiya za kina mama, wazee na kamati za misikiti kutoka katika kata zetu za Shinyanga mjini. Inshallah, shukrani kaini wazee. Lakini pia nitumie fursa hii kuitambulisha meza kuu viongozi wakuu mabaraza la mashehe la wilaya na kata walioko hapa, ikiwa ni pamoja na kamati ya jumuiya ya kina mama iliyoko huko ngazi ya wilaya. Naomba kwa pamoja tusimame ili tusalimie. Haya, wa alaikum salam. Baada ya hapo, nipende tu kuifahamisha meza kuu kwa kuthamini uwepo wa waumini kutoka maeneo mbalimbali bila kutaja maeneo hayo. Niombe wale waumini ambao hawakuwa na wadhifa wowote niliozitaja katika nyadhifa hizo, naomba wote pamoja tusimame kuisalimia meza kuu na meza kuu ishuhudie uwepo wetu inshallah. Tusimameni mara moja inshallah. Hawa waumini. Na baada ya hapo, kabla sijatambulisha wageni, na napenda kwanza wageni watambue wenyeji wao. Nikija katika meza kuu hapa, tunaye kaimu katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Shinyanga, naomba asimame asalimie.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika meza kuu pia tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya BAKWATA Shinyanga, Mzee Ali Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Katika meza kuu tunaye katibu wa wilaya BAKWATA Mzee Majani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huu ni upande wa wenyeji kutambuliwa na wageni tulioalika. Sasa nitumie fursa hii wenyeji wote tuwatambue ni watu gani ambao tulioalika wageni wetu siku ya leo, ili mfahamu uwepo wao. Kwanza tunaanza na kuitambulisha kamati ya siasa wilaya Chama cha Mapinduzi. Ninaanza na Mama Aisha Stima. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimemwanzia yeye, huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya. Lakini tulikuwa tuna mgeni mwingine, mjumbe wa kamati ya siasa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mama Mboneko, lakini bahati mbaya alikuwepo hapo akapigiwa simu ya kikazi katoka mara moja kwa dharura. Inawezekana akarudi, tutamtambulisha au kama siporudi, lakini naomba umma huu ufahamu kwamba tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya katika hadhara yetu hii. Lakini pia kwa upande wa meza kubwa kwa kina mama huko tunaye diwani wa kata Ndala, naomba naye pia ajitambulishe na asalimie.
Assalamu alaikum.
Kwa upande wa ujumbe wa kamati ya siasa, kwa upande huo tumemaliza, na kuja meza kuu tunaye kaimu mwenyekiti wa CCM wilaya alimwakilisha mwakilishi kaimu katibu wa CCM wilaya ambaye pia amemwakilisha mwenyekiti wa CCM wilaya. Naomba yeye hapa tuje maiki atoe salamu na watu wamtambue kiongozi wetu. Ipo.
Assalamu alaikum. Idi Mbala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametufikisha siku leo muhimu kwenu. Kwa majina yangu naitwa Rafael Patrick Nyani, kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Shinyanga mjini, lakini pia mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ndugu Ghulam Hafizi Mkadam alikuwa afike hapa, alipata dharura naye ameniagiza nimwakilishe katika majukumu pengine ambayo yeye anapaswa kufanya. Kwa wakati wangu utakapofika, kwa niaba yake basi nitafanya inshallah. Asante sana.
Shukrani. Tunaye mgeni mwingine, naanza kumtambulisha na kuwatambulisha kwamba tunaye mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga. Namtambulisha kama mstahiki meya, lakini kwa sasa yuko hapa kama mgeni rasmi wa shughuli hii. Sasa uwepo wake mtambue, tuna mstahiki meya hapa, lakini kwa uwepo wake kama mgeni rasmi nitaomba kwa kuwa na nafasi atatumia fursa hiyo moja kwa moja, mtamuona. Siwezi kusimamisha wasalimia alafu asimame tena, lakini mtambue kwamba tuna mstahiki meya, lakini baadaye mtambue kwamba tuna mgeni rasmi. Sasa mgeni rasmi atambulishwa wakati wa karibishwa, lakini tunaye mstahiki meya manispaa ya Shinyanga ndugu yetu Mkulila yupo hapa katika hadhara hii. Inshallah, kwa kifupi hii ndio kazi iliyopewa, naomba niwasilishe. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.